Ajira za mitandaoni zinapoendelea kunawiri humu nchini, wahisani kutoka Paradigm Initiative wamezindua kituo cha kidijitali na ambacho kinatazamiwa kuwaelimisha vijana kuhusu teknolojia. Kituo hiki na kilichozinduliwa katika eneo la Tana Delta kinatazamiwa kufaidi vijana wanaotoka katika familia zisizojiweza.
Want our young people, our youth, most especially from underserved communities, that by the end of this project they come out as wholesome individuals. And of course, you have to agree with me that the world is moving digital, but we forget a very critical demography. We forget a very critical demography, young people who are from underserved communities.
Vijana aidha wameshauriwa kukumbatia mfumo huu mpya wa kidijitali ili waweze kuendana na mwelekeo wa ulimwengu. Wasichana kwa upande wao na ambao hawakumaliza masomo ya shule ya msingi na upili wakihimizwa kujisajili kwenye mfumo huu kwani watapata elimu ya kupata ajira za mitandaoni.
And so we are offering the youths the opportunity to get on board and learn computer skills, not only the basic ones, but we'll advance to things like graphic design, coding, so that they can be empowered to do apps and websites, so they also fit in the job market.
Nao vijana katika kaunti hiyo wameonyesha kufurahishwa na mradi huo, wakitarajia ujuzi huo muhimu wa kidijitali utawasaidia kufanya biashara katika ulimwengu wa kidijitali.
Shukuru sana kwa hii Paradigm Initiative kuja huku kwetu kuja kutufunza mambo na ICT skills, na matumaini kuwa nikimaliza hii course nitaenda kumfungua kampuni yangu mwenyewe kama cyber security, ili inisaidie mimi mwenyewe, isaidie community yetu na community yetu ya Tana Delta na Tana River at large.
Lawrence Chalo, Undugu TV.